Sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Bwana ndiye mchungaji wangu, nikiwa na yeye sitakosa chochote. Sitapungukiwa kitu. Anashughulikia haja zetu. Hunilaza kwenye
Yeye ndiye anayetutoalia mahitaji yetu kulingana na utukufu wake.
Huniongoza maji matulivu.
Huniongoza Sema hakika
Wema nazo fadhili
zitatufuata maisha.
Zitanifuata mimi,
Nami nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Hakika
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
oh, nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Lion of Judah, we bow down and worship Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Jehovah Redeemer. Makofi kwa sababu yeye ni mwema. Mshangilie kabisa kwa sababu alikuamsha akakuleta katika nyumba yake, maana ana kusudi jema kwa sababu yako. Yesu, nimerudi tena Baba, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Baba, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Baba, Baba, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Sema Yesu, Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine wote sijui, ila wewe inua useme Baba, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Mwambie ya kwamba nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Kwako Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine wote sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Ametenda mema, nampa sifa. Ametenda, ametenda mimi. Huyu Yesu ndiyo maana wewe wampa sifa. Ametenda, ametuongoza. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa.
Napenda niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu arogocwo. Ya, tunashukuru Bwana kwa kipindi kingine cha kuwepo kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu ya kusudi la Mungu. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, "Lord, we are here for you and also God is here for us." Amen. Tulipokuja tukutane na Mungu, Mungu amekuja akutane na sisi.
So we are here in one purpose, na naamini ya kwamba katika ibada hii ya leo Mungu atatushughulikia, Mungu atahudumia mioyo yetu, tutatoka watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Amen. Nashukuru pia kwa sababu ya uongozi wa Reverend katika kanisa hili na local church hii, amekuwa baraka kwetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema ile ambayo amemkirimia. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida, ni neema iliyo kuu na ni kwa njia ya kiungu ya kwamba amemfanya hivyo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Pokeeni salamu za mke wangu, maana alinituma nazo. Mungu awabariki kwa kuzipokea. Nataka nilete neno la Mungu, maana nataka nichukue muda mchache usio mwingi, na nataka ufungue nami kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, that is First Chronicles. Ninataka nisome First Chronicles chapter 12 verse 32. Nisome kwa Kiswahili. Kiswahili inasema hivi, hiyo ni Mambo ya Nyakati 12 mstari wake wa 32, inasema hivi kwa Kiswahili: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli kuyatenda, vichwa vyao vilikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Amen. Asante. Na nirudie tena, maana zote imewekwa pale. Nasema ni 32, nasema na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Amen. Inasema men of Issachar who understood the times and knew what Israel should do, 200 chiefs with all their relatives under their command. Ninataka kuzungumza habari ya understanding the times, kuelewa nyakati au ya kuelewa nyakati au majira. Majira is a season, lakini pamoja na kuelewa wakati ama nyakati, you understand the season. Na neno hili naamini ya kwamba litanenea mioyo yetu kwa nafasi ile ambayo Bwana anataka tuhudumie. He will speak to us, he will minister to us in Jesus name. Niseme hivi napoanza ujumbe huu, nilikuwa nahisi moyoni mwangu kana kwamba nikihubiri ujumbe huu sitaomba, lakini jana usiku Mungu akanizungumzia, akaniambia, na sasa niseme tu maana Mungu akizungumza amezungumza. Akaniambia kuna mambo anataka kuachilia kwa kanisa hili, na number one, ana watu anataka kuponya. Number two, kuna vipawa anavyotaka kuachilia. Number three, kuna watu wanaotaka kufungua. Number four, kuna watu anaotaka kubariki. Niseme hivi, vile atakavyoponya, vile atakavyobariki, vile atakavyofungua, vile atakavyoleta vipawa sijui, lakini kwa sababu yeye alisema ana njia zake atakazoleta. Kile kitu tu alisema ni ya kwamba tujiachilie kwake na tutapata nafasi ya kujiachilia kwa Mungu. Ni kuprepare kwenye mawazo yako ya kwamba Mungu ana kile anachotaka kufanya. Na kama Mungu anataka kufanya, ndani yangu nilihisia kwamba Mungu hafanyii watu ambao hapendi. Mungu hufanya mambo kwa watu wale hupenda. Na Mungu akitaka kuachilia, yeye huachilia. Na kama anataka kuachilia Kwa njia yake mwenyewe aachilie, kwa sababu he has the way. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka usalimie mtu, mwambie jiachilie kwa Mungu. Kile anataka kufanya afanye. Kusudi lake alilonalo alitimize. Mawazo alionayo yaafikiane. In the mighty name of Jesus. Sisi hatuna mambo mengi, tunajiachilia kwa Mungu. Na naamini he is going to do something in our lives. Shall never be the same again. For the glory and honor of his name. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo nimesoma maandiko inazungumza habari ya wana wa Isakari. Ukiangalia kwenye maandiko, wana wa Isakari wametajwa mara ya pili, wamepewa their character. Na hawa wana wa Isakari, ukisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 14, wakati Yakobo alipokuwa akibariki uzao wa Isakari, aliponena pale akasema, na Isakari ni punda mwenye nguvu, is a strong donkey. Alafu akasema aliona mahali pazuri, na alipoona akainamisha mgongo wake abebe mzigo. So Isakari number 1 alikuwa mtu alibeba mizigo. Namba 2, mahali ambapo tumesoma maandiko yanaleta habari ya another character ya wana wa Isakari. Na hapa ambapo tumesoma maandiko inazungumza habari ya mtu aliyeitwa Daudi. Na Daudi kabla hajaja kuwa mfalme, kuna mambo na matukio mengi yaliyotukia katika maisha yake. Alipotiwa mafuta na Mungu akamwachilia, akasema huyu atakuwa mfalme. Alipomuinua mpaka kiwango cha kuua Goliathi, na wale wa mama walipoimba, wivu ukaingia kwa Sauli ndani ya moyo wake, akajua hakika huyu ndiye atakaye kuwa mfalme baada yangu. Baadaye Mungu akafunganisha Daudi na Yonathani. Nakumbuka kuna mahali ambapo Sauli alileta shida sana, akauliza Yonathani, wewe unajifunganisha na Daudi, haujui ni kiti hiki chako cha ufalme anachotaka atwae badala yako. So Sauli akawa na shida, Daudi akawa ni mkimbizi katika nchi ya Israeli, maana alikimbia Sauli na Sauli alikuwa amepanga kumuua. Sasa katika kule kukimbia kwake, akawa sehemu ambayo iliitwa Siklagi. Siklagi nadhani kuna historia kidogo, maana wakati mwingine walivamiwa na kuna mambo kadhaa. Lakini mahali ambapo tumesoma ni wakati ule ambapo Daudi alielekea kuwa mfalme. Na sasa kukawa na watu wale ambao Mungu aliandaa akabebesha mizigo ndani ya mioyo yao, akaweka moyo wa Daudi. Na unaposoma kwenye aya hii ambayo nimesoma, inaeleza habari ya mambo machache na kabila zile za Israeli ambazo zilimwendea Daudi alipokuwa Siklagi. Na sasa jamii hii ama uzao huu wa Isakari walikuwa moja ya kundi lile ambalo walienda kukuta mtu aliyeitwa Daudi. Namba 1 ni kwamba Daudi alihitaji msaada, maana mahali alikokuwa alihitaji jeshi la kumsaidia. Alihitaji watu wenye ufahamu wanaoweza elewa nyakati na mambo. Na sasa akaletewa hawa wana wa Isakari, na maandiko yanasema they were men of understanding, they understood the times. Unajua kuna hatari kubwa ya mtu wa Mungu asipoelewa wakati. God
Nitumie hivyo, working with time, in season and out of season. And if you read the Bible, maandiko inasema at the appointed time there is the due time and the other things ambazo maandiko inazungumza kumaanisha Mungu pia hufanya mambo na wakati. And there is a process ambayo Mungu hufanya mambo nayo. Na sasa hapa mahali ambapo tumesoma, wana hawa walikuwa wa msaada sana kwa mtu huyu aliyeitwa Daudi, kwa sababu walielewa wakati wa kujificha, walielewa wakati wa kujitokeza, walielewa wakati Mungu alipotaka kufanya mambo, walielewa wakati adui walipotaka kusimama, walielewa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Ilipasa Daudi awe mfalme. So they had the understanding. Niunganishe na neno la pili kwenye kitabu cha Luka 12 aya yake 54 mpaka 57. The book of Luke chapter 12 verse 54 to 57 ya Kiswahili tu. Pia kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Twende 56. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? 57, nimalize nayo. Na mbona nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu hamuamui yaliyo haki? Yesu anazungumza maneno machache hivi, anawauliza swali ama ananena, anawaambia mwajua kuangalia anga na kusema mvua itanyesha, na inakuwa hivyo. Mnajua kuangalia magharibi, nasema na sasa kutakuwa na jua, na hivyo kunakuwa na joto. Anawauliza, mbona basi hamtambui majira haya? Kiingereza inasema, hebu weka 56 inasema, hypocrites, you know how to interpret the appearance of the earth and the sky. How is that you don't know how to interpret this present time? Mbona basi hamjui kuyatambua majira haya ama nyakati hizi? Yesu anapozungumza na Mafarisayo haya, swali lililokuwa moyoni ni hili, ya kwamba nyinyi mumejua kutambua anga ilivyo, mumejua kuangalia mambo ya anga na mnaifahamu. Ni vipi hamtambui ya kwamba Mesaya amekwisha kuja? Ni vipi hamtambui ya kuwa Mwokozi amekwisha kuja? Ni vipi hamtambui ya kwamba kutembelewa kwenu kumekwisha fika? How is it that you don't know or understand to interpret this present time? Nisikize watu wa Mungu, ni vizuri kama watu wa Mungu kuelewa wakati na majira ambayo twapitia, ili ya kwamba ujue ni nini kikupasacho kufanya. Because every time Mungu ana jambo analofanya. Kuna wakati wa kuvumilia, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuinama, kuna wakati wa kuinuka, lakini lazima Utambue majira hayo na nyakati hizo ni gani, ndio ujue unahitaji nini kwa maisha yako na inakupasa kufanya nini kama mtu wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Nilete maneno mawili na mambo mawili yanao define the time kwa njia ya Kigiriki. Na number one inao define inaitwa the Chronos time. Chronos time ni ule muda uliowekwa, una tarehe yake, una kalenda yake, una siku zake, zinaweza hesabika. That is the Chronos time. Na ninataka nikuletee mfano kidogo ndio unielewe na tupelekane pamoja. If there is what we call physical pregnancy or expectancy, there is the spiritual pregnancy or expectancy. Na unielewe hivi, ndio naleta mfano huu uelewe vizuri, ya kwamba wakati wa Kronos ukiingia kwa maisha ya mtu, ni majira fulani yameachiliwa katika maisha yako uyapitie kama mtu wa Mungu, yakiashiria na kuelekeza wewe katika hatima na katika kile ambacho Mungu anataka uafikiane kwacho. In other words, it is conceiving the spiritual pregnancy. Now you begin a period of pregnancy, expectancy, spiritual expectancy, which means kama umepata ile mimba ya kiroho, una mambo umebeba ndani yako na yana muda unaotarajiwa. Na nimsikize niseme tu hivi, kila mnyama aliye hai hubeba mimba pamoja na wanadamu, na kile kinacholeta tofauti ni kile ambacho wewe unachotaka kuzaa, because kile unachotaka kuzaa na kile kilichobebwa mimba, kuna ile ambayo labda baada ya mwezi moja imezaa, kama ile panya tusukura, unapata mwezi moja imezaa na inazaa tu vitu tudogo tudogo. Kuna zingine zikibeba mimba kama ndovu, mimba yake inakaa, maana kile inaenda kuzaa inazaa kitu kikubwa. Na kuna mwanadamu ambaye pia akipata mimba anakaa miezi 9 ndio azae. In the period and time of pregnancy, we call it the Chronos time. Ni kumaanisha ni muda ule unaotarajia ya kwamba baada ya miezi ama baada ya miaka kuna kitu ambacho ninaenda kuzaa. Na ndio ije katika maisha yako, ni vizuri kuelewa uko kwa muda gani. Are you in Chronos time ama bado hujaingia kwenye majira hayo? Na kuna shida imekuweko, na nikwambie ni mtu wa Mungu, ukiona wengine wametangulia mbele yako, wachana na wao. Labda kile walichobebeshwa na muda wao ulikuwa kidogo, walichozaa ni kidogo. Wewe ngoja muda wako, kile umebeba ni kikubwa. Wewe vumilia mpaka wakati wako na muda wako ufike, kile utakachozaa kitapendeza. Sasa vita ndogo ndogo ya kwamba wewe ulibarikiwa mbele yangu, tuliomba na wewe, umefaulu mbele yangu, umefanikiwa mbele yangu, tulikuwa tunatafuta hii, wewe umepata mbele yangu, achana na hiyo. Swali langu nauliza, do you know what you have? Wewe unajua umebeba nini?
Wewe unajua uko kwa majira gani? Wewe unajua uko kwa wakati gani? Pregnancy ina stages. Na wale wanaenda prenatal clinics, si antenatal, prenatal, sijui ni gani hizo zote. When you go to that clinic, inakuambia the stages ambazo uko, and you understand what to do. Na by the way, mtu akiwa expectancy, akiwa expectant, ndiye ajijue vizuri, ajifahamu vizuri, huenda clinic ndio ajielewe, ajifahamu, ndio kwa kila hatua anayochukua anaelewa majira ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu muulize, unajijua? Umebeba ama bado? Na wacha niwaambie hivi, kuna watu wanaambia Mungu nizalishe kile unataka zaa. Wewe unazalishwa nini na hujabeba kitu? Kitatoka wapi? Na ukikuta mtu ameomba kabisa, anasema Mungu nataka nizae kile unachotaka nizae, na mpaka wewe mwenyewe hata kubeba hujabeba. Nduramenya nĩ ũkuĩte kana ndũkuĩte. Ndũtige kũnogia Ngai. Mbeca kĩndũ we njũrie kĩũria, he kĩndũ ũngĩciara hau? Hauna kitu. So it's good to understand, having this understanding and understanding the times. Maybe wakati mwingine tutaongea about signs and symptoms of Chronos time, lakini nisiongee leo kwa sababu ya muda. Lakini nikuambie hivi, wakati wa Chronos una matatizo yake, una shida zake, una machozi yake. Wale ambao wamewahi beba mimba wanajua shida yake. Wengine wanaambiwaga you want the bed rest, hautaki mambo mengi, wewe unataka upumzike, ungojee ndio uzae kile ambacho umefanya nini, umebeba ndani yako. Na wengine katika ulimwengu wa kiroho, they have been given the bed rest ya kiroho. Wana mambo ambao wamebeba ndani yao, and the time they have si ya kuongea, si ya kurukaruka, time ambao wako nayo ni ya kutulia, lakini hawajielewi, wanarukaruka kila mahali. Alafu niambie hiyo itakaa ama itatoka? It will be aborted. Takaa mtu anasema, na kuna watu wanabebeshwa mimba za kiroho na Jehova, wanasema bado wako nazo, lakini badala ya kujiangalia na kujiweka vile inafaa, wao wanaamua watakaa vile. By the way, acha nikuambie, na ni vizuri na wamama wengi wako hapa. Mtu wakati anapoingia katika hiyo hali, kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana. Na kũrĩ andũ maugaga reke njuge ũguo, andũ maugaga ndirenda kũigua mũrukĩ wa itumbĩ. Wakikaa sitaki kusikia harufu ya mwingine, akikaa anasema sitaki, mwingine anasikia no ngũkũ ndĩrenda. It is the Chronos time ndio inakupeleka hivyo. Hiyo haikuwaji lifestyle yako, lakini inakupeleka hapo kwa sababu ya kile ambacho umebeba wakati ule. Ingine nginya kũgeithia andũ matigeithagia andũ hĩndĩ ĩyo, maana kile amebeba ndio kinampeleka akae hivyo. Sasa wengine wamebeba mambo ya kiroho lakini hawaelewi majira, hawaelewi. Kuna wakati mwingine, unajua kuna mtu kwenye Biblia alibeba watu wawili. Hii kuna mahali nilisema tu hivyo, alibeba watu wawili kwa tumbo, abeba mataifa mawili wakawekana magumi na mateke kwa tumbo. Akasikia neko kwa leo, ai, kama hii mambo itaendelea kwa tumbo, hii nitakufa. Kaenda Mungu akauliza Mungu, kwani kuna nini? Si afadhali nikufe kuliko hii mambo hii ya magumi na mateke kwa tumbo, si afadhali nikufe? Mungu akamwambia hapana, Ndani yako kuna mataifa mangapi? Nĩ kũrĩ andũ marera Ngai njoya na mwĩrĩ gũkũ nĩ ũrĩa agereire mathĩna na ũritũ mũingĩ mũtũrĩre-inĩ. Let me tell you something, wĩ hau nĩ tondũ wĩna kĩndũ ũkuĩte. Na kama hauna kitu, wacha nikuambie, ukitaka kujua hauna kitu, hauna shida mingi. Let me tell you the truth. Kama hujabeba kitu hauna shida mingi. Mambo yako ni nywele. Nĩkĩ kĩragũthĩnia? Wenda kũrũgarũga, wenda maburikani, nĩkĩ gĩgũkũgia kũruga maburikani? Is there anything itakukataza kucheza mabrika? Utaruka tu mabrika. Utarukaruka tu. Ukitaka kukimbia utakimbia. Inakukubali kwa sababu haujabeba kitu. Ukitaka kukula kila kitu ũkũrĩania ciothe. Nginya mahiga angĩkorwo nĩ marĩagwo hĩndĩ ĩyo no ũrĩe. Na by the way kwĩ mahiga marĩagwo, kwĩ andũ makĩrĩaga. Utakula maana hauna chochote, hakuna kitu inakukataza, hakuna kitu inakwambia usifanye hivi. Ukitaka kwenda pande hii iko appetite iko juu, ukienda pande hii appetite iko juu, ukienda ng'ambo ile ingine appetite iko juu. But let me tell you something, ya kwamba though you are in a chronos time, though there are battles in your time, hardship imeingia, uzito na machozi iko. Ninataka nikuambie leo hii, usijali mtu wa Mungu, uko kwa njia ukielekea kupokea kile kilicho chako. Salimia mtu mwambie, we njĩra-inĩ ya kwamũkĩra. Umefinyiliwa, unasikia ni kana kwamba you are there, umeingia kwa chronos time, umefinywa, mambo ni mazito, mambo ni magumu, mizigo umebeba, uzito ni mwingi, machozi ni mengi, wengine hawataki kukuona, wewe ni kama sijui uko aje. Ninasema hivi, take heart, bado uko kwa njia ya kuingia kwa kile ambacho Mungu anataka kuachilia. Ya pili, na nimalize na hiyo, ni ile tunaita the Kairos time. The Kairos time ni ile tunasema the due time. Na by the way niseme hivi, in my heart ninasikia nitangazie wale wote wamekuwa kwa Chronos time ya kwamba this is your due time. This is your Kairos moment. This is your Kairos time. Umekaa ukingoja baraka. By the way, Kairos time, it is the due time. It is the time of having what you have been carrying. Wengine umebeba maono kubwa kubwa, umepitia kwa Chronos time na shida nyingi. I want to declare today, it will be your Kairos moment, your Kairos time. It will be your day, a day of receiving. Na wakati the Kairos time inapokuja, vita zinaondoka, shida inaondoka, kilio kinaondoka. And then the manifestation inaanza ku take place. So if I can declare today that may the Lord give us the grace of entering into the labor ward. Yes, we can receive that grace of entering into the labor ward, ili ya kwamba tupokee kile ambacho Mungu ameshaweka ndani yetu kianze kumanifest. Nĩkĩ kĩu ũrendaga na ũrĩrĩte for a long time? Hĩndĩ ĩyo ũrarĩraga ngwĩre ũũ, nĩ gũkua ũrakuĩte ihu rĩa kĩu ũrenda gũciara. Na ndĩrenda kũ declare to somebody today, the day of giving birth, it is day, it is this day, it is this hour, in the name of Jesus. Kama unaamini sema amen.
Na niseme hivi, kama uamini shauri yako. Mimi huwa nasema hivi, when it comes to the issues of God, it is personal. It is about you and you alone and your God. It is whether you want it or don't want it. It is about you. Na hakuna mahali Mungu anakuja kusukumia mtu anakuambia nĩndoka ndakua nacio nithikĩte hingũra mũrango nĩngũkũnengeria ũmũthĩ ici ndaneaga mũndũ kĩa hinya. It is you, you make a decision, nĩngwenda kana ndikwenda. If you don't, you won't receive. But if you're ready to receive, ana release. Katika ulimwengu wa kiroho anaachilia, unaanza kumanifest katika maisha yako. Na kwa sababu mimi nasema, na kwa sababu Mungu alisema anaachilia uponyaji, anaachilia vipawa, anaachilia mambo yale, anaachilia. Si Mungu wako tayari kuachilia. Na njia zile atakazotumia ni nani anajua? Sisi hatujui, lakini neno moja ninajua ya kwamba Mungu anaachilia. Kwa njia zile anazotaka kupitia ni kwamba anaachilia. Kwa njia ile anataka kuachilia nayo mimi sijui, lakini najua anaachilia. Wewe umengoja uponyaji for a long time, Mungu anaachilia uponyaji juu yako. Wewe umengoja miujiza kwa muda mrefu ukisema Bwana kae tangĩndirikana ũningĩre kĩama, ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu igũrũ rĩkũhingũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke mũthenya waku wa kwamũkĩra kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũgiĩtwo nĩ mĩrimũ, may it be your day, your day with God. Wengine wamestruggle in life for a long time, wamelia katika maisha yao mpaka wanauliza Ngai kaĩ wandiganĩirwo, ũngĩririkana arĩa angĩ kaĩ Ngai oetũkaga. Ndatangatha ũmũthĩ, may the Kairos time be your portion today. May the Kairos moment be your portion today in the name of Jesus. Kama unaamini na mimi sema haleluya. Yes, God is going to release it. And I feel in myself, in my heart, I feel, yes, He is releasing it. In the name of Jesus. Anaiachilia. Utaingia mahali hujawahi ingia. Utajitwalia mambo hujawahi jitwalia. Utafika mahali hujawahi dhania. Mungu atakutumia kwa njia hajawahi kukutumia. Wewe utakuwa mmoja wa wale Mungu atasema, hawa nimejichagulia, hawa ni wangu, niko tayari kufanya kazi na wao. Bwana anaachilia neema ishuke juu yako sasa. May that grace, may that grace come over you. Receive it in the name of Jesus. By the way, nimesikia kuna nguvu zimeshuka. I feel the power. Yes, I feel the move of the power. Ninasikia zimeshuka. Yes. God is doing something. Hello. God is doing something. Oh my. Simama tu sasa. Wewe simama tu. I feel the presence here. Sijiachilie tu. Jiachilie tu. Kile Mungu alisema naachilia, naachilia. Ngai ti mũndũ ndericũkagwo. Ngai ti mũndũ ndetukanagia. Whenever I speak, he does it. Oh my God. Zekatabaganda. Jiachilie tu sasa. In the presence of the Lord. Just release yourself. Holy God. Shalalalala. Jiachilie tu. Release yourself to the presence. To the power that is moving here. Release yourself to the power. Reka maganda rimaseria. Reskodeba subanta. Eshalai dabosi. Niberia rosia kata. Abateria mesua tamalo korema. Imezeria rebosia kata. Ashatai bosia kata. Bitelo bosia We thank you, Jesus. We give you glory, God. Jesus.
Tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama
Unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange,
Bwana nifinyange,
nifinyange, wakinitazama
wakinitazama wakuone wewe,
unifinyange, nifinyange, nifanye Baba, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama,
wakinitazama
wakuone wewe, unifinyange, Yesu
unifinyange,
nifanye Baba,
unifanye
kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama,
wakinitazama
wakuone wewe, unifinyange,
Jehova
nifinyange, maombi yangu
yafike kwako,
moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu
yafike kwako, moyo
uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye Bwana, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama,
wakinitazama
wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Unaposimama, nataka tumalize maombi haya, tumalize kwa pamoja kwa jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, twapenda kushukuru jina lako, twakuhimidi wewe uketie juu sana, ukae patakatifu pa watakatifu. Umejaa neema, umejaa rehema, kibali na nguvu na uweza ni wako. Bwana, ni wewe uliyesema imependeza mbele zako kuponya wapendwa hawa. Ulisema imependeza mbele zako kuwashushia vipawa, hata kuwafungua na kuwabariki. Bwana, uliposema hivi, Ulijua njia utakayoitumia. Wewe mwenyewe ndiye ulijua kile ambacho umewaandalia. Twawezaje pokea kitu isipokuwa kwako wewe Mungu wetu? Twaweza pata wapi isipokuwa kwako Bwana? Kama vile ulivyoahidi na iliyo matamanio ya moyo wako, achilia vitu hivi juu ya wapendwa hawa. Achilia uponyaji huu juu ya wote walio wagonjwa kwenye nyumba hii yako. Magonjwa ya kila namna, Bwana ishughulikie sasa. Shughulikia my Father, in the name of Jesus. Shughulikia my God, in the name of Jesus. Kutoka utosini Bwana hadi wayo wa miguu, my Father, shughulikia watu hawa wako. Shughulikia Bwana maisha yao, shughulikia afya yao Bwana, in the name of Jesus. Washughulikie sasa, achilia sasa uponyaji. Release the healing now. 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 In the name of Jesus. Siwache sasa Bwana magonjwa yaliyo kwenye miguu yaondoke. Siwache sasa Bwana magonjwa iliyo kwenye tumbo na migongo iondoke sasa kwa jina la Yesu. Magonjwa iliyo kwenye damu, magonjwa iliyo kwenye kifua, si Bwana uachilie iondoke. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Achilia Bwana, achilia Bwana, achilia healing sasa, achilia uponyaji, achilia uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji zinatembea sasa, zinatembea, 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 zinatembea. The healing is here, the healing is here, the healing is here. Rekaya tarima zeria, rekaya tarima ganda, shalabaganda rimazeria. Kuna magonjwa itasikika tena. Hekadaba shakada, reka magandori masaya, rema shalaba shokada, mekadabaganda. The power of healing is here. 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 Yes, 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 yes. Rea zokadabagande, shalabagandori masaya. Hey, shakataba. Yes. Kuna watu wanaponywa na hizi nguvu zinatembea. Kuna watu wanaponywa, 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 kuna watu wanaponywa. Hey, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanaponywa. Hey, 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 hey. Shakatabagandere mosia. Hey, hey, the healing is here. Hey, my God, you are the God. Thank you for that healing. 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 Thank you for that healing, oh God. Thank you for that healing, my Father. Yeshalabosia. We give all the glory to your name. Jesus, you are worthy. Hey, Rababoshekina Baganda. Haya katabaganda. Katika uwepo huu maana nasikia nguvu zinatembea. Shakata baganda. Siwache Roho Mtakatifu ashuke sasa. Aachilie vipawa ambazo Mungu alitaka kuachilia. Wacha Roho Mtakatifu ashuke sasa. Na vipawa alivyotaka kuachilia. Aanze kugawa vipawa. Roho Mtakatifu aanze kugawa vipawa. Aanze kugawa vipawa. Aanze kugawa vipawa. Aanze kugawa vipawa. Roho Mtakatifu aanze kugawa vipawa. Agawe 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 vipawa. Ekadabakatabaganda.
Hapa. The Holy Spirit is here. The Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. Heshana baganda si achilie juu yako sasa. Achilie kilicho moyoni mwa Mungu alichoazimia kuachilia, sikiachiliwe juu yako. Si akuridhishe, akuridhishe sasa, akuridhishe sasa, akuridhishe sasa, akuridhishe sasa, akuridhishe sasa, akuridhishe sasa. Eshala baganda ribazaya reka ya roba shekeda reba soko dibaganda. Akuridhishe Jehova, akuridhishe Jehova. Maono makubwa akuridhishe, vipawa vya nguvu akuridhishe, vipawa visivyo vya kawaida, unabii na mambo makubwa akuridhishe, nguvu za maombi akuridhishe, kibali kikubwa akuridhishe, akuridhishe Jehova, akuridhishe in the name of Jesus. We thank you, Jesus. We give you glory, God. In the name of Jesus. Sasa wote waliofungwa, natangaza uhuru wao, natangaza kufunguliwa kwao, maisha yao yafunguliwe, huduma zao zifunguliwe, mali yao na fedha zao zifunguliwe, jamii zao zifunguliwe. In the name of Jesus. Waanze kupokea hatima zao, waingie in their kairos time, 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 in the name of Jesus. Ninaachilia baraka sasa, zimiminike juu yako sasa. I release the blessings now. Success and prosperity. New levels, new levels. I release the new levels in your life. Begin to enter into your level. Anza kuingia kwa hatima yako. Anza kuingia kwa viwango vyako. Anza kujitwalia vitu vya viwango vyako. Heri ya katabaganda. Rebo sakada. Reba sakataba. Reba shakada bagande. In the name of Jesus. Bwana akuridhishie sasa. In the name of Jesus. Father, we give you praise for what you have done in our midst. We give you honor, God, and we give praise to your name. Asante kwa kile umefanya na kile ambacho umeachilia, maana ni kusudio la moyo wako. Twakupa sifa na utukufu, maana ilipendeza kwako kufanya hivyo. Na Bwana, toka vilindini vya mioyo yetu twashangilia Bwana mbele zako kwa ishara ya kushukuru Bwana kwa sababu ya kutenda kwako kwetu. Yes, let us celebrate the Lord. Na makofi mazuri tushangilie Bwana kwa sababu amependeza mbele zake kutenda katika maisha yetu, imependeza mbele zake. Atubariki leo hii in the name of Jesus. Baba, tukupa sifa na utukufu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu twaomba na kushukuru. Amen. Mpe mtu high five, mwambie you are blessed. Wawili watatu waambie umeshughulikiwa. Umeshughulikiwa. In the name of Jesus. Yes. Yes, God bless you. Mungu awatende mema kwa jina la Yesu.